Haya yote ni maandalizi ya kumweka mwanadamu hapa duniani pawe mahala salama. Na ndiyo ukiangalia Suratul Baqara, wakati baba yetu Adam analetwa katika dunia, anaambiwa ihbitu minha jamian. Haya sasa muda wa kuishi kama peponi ndio umemaliza, kutokana na kosa ambalo umelifanya. Sasa ihbitu minha jamia fa imma yaatiyannakum minni huda, mnakokwenda duniani musiwe na wasiwasi, ninawaletea muongozo wa kuishi ili muwe salama. Imma yaatiyannakum minni huda, nitawaletea muongozo wa kuishi katika dunia ili kila mwenye haki apate haki yake, si kwa sababu apate haki kwa sababu ana maguvu, si kwa sababu apate haki kwa sababu ana utawala, si kwa sababu apate haki kwa sababu ana mapesa. Mtaleta sheria hii, sheria itamsukuma kila mmoja wenu kuweza kupata haki yake, na kwa maana hiyo kuifanya dunia kuwa salama. Imma yaatiyannakum minni huda, utawajilieni kutoka kwangu muongozo wa maisha. Faman tabia hudaya, atakayefata muongozo wangu nitakaouleta. Faman tabia hudaya, alafu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hakika katika dunia hawataishi na maisha ya hofu. Baskeli hatutalala nayo chumbani, ng'ombe hatutalala naye godoro moja. Lakini kwa nini tumefika leo ng'ombe, mbuzi, siao wote mnalala katika godoro moja, na geti na umeme unaizunguka nyumba, wakati Mtume anatuhusia wakati wa kulala, zimeni huu moto ni adui yenu. Leo moto ndiyo amekuwa mlinzi, na bado wezi wanakata nyaya, wanaingia ndani, na ng'ombe wako uliolala naye kitandani wanaondoka naye. Kwa nini? Ni kwa sababu hatukufuata miongozo. Aya ya Mwenyezi Mungu imekuja na sharti, faman tabia hudaya. Man ismu shartin, ni jina la sharti. Man tabia hudaya, atakayefata muongozo wangu, fala yadhillu, katika aya nyingine wala yashqa, hapotei wala hatopata tabu. Mashaka tunayoyaona leo ni kwamba muongozo aliyouleta Allah hatuutaki. Na kwa nini hatuutaki? Kuna baadhi ya watu wanaona unawabana, na wao wamezoea maisha ya kubena, maisha ya mwenye nguvu ndiyo mwenye haki, maisha ya mwenye mamlaka ndiyo mwenye haki. Na kwa maana hiyo Qur'ani wao wana ugomvi nayo, ndiyo hapa tulipofika. Lakini lau kama watu wangeliishi na Qur'ani, Allah subhana anatuhakikishia fala khawfun alaihim, hakuwa na sababu watu hao ya kuwa na hofu juu lao, wala hum yahzanun, na wala hawataishi maisha ya huzuni. Lakini kwa kuwa tumeiacha Qur'ani, kila mtu leo anaishi na maisha ya huzuni. Huo ndio ukweli. Hata kama mtu atajidai kukataa neno hilo, hakuna anayeishi kwa amani. Hata kama mtu atajidai kukataa neno hilo, lakini huo ndio ukweli. Unaishi na amani wakati kuku unalala naye chumbani? Amani iko wapi hapo? Yale mayai ya kuku wakati mwingine ulalie wewe, ukimwacha kuku kulalia kipembeni, watu wanavunja kile kikuta, wanamchukua kuku mwenyewe. Ha, ya subhanallah. Ndiyo anatuambia Mwenyezi Mungu, wallahu, na Allah mtukufu jalla jalalu, jaala lakum, Ameandaa kwa ajili yenu, amejaalia kwa ajili yenu, amehukumu kwa ajili yenu, amepanga kwa ajili yenu. Mimma khalaqa, katika viumbe alivyoviumba, amejaalia dhilalan, vivuli. Aijaala lakum minashajari waljabali walabniya wa ghairiha, na vitu vingine visivyokuwa hivyo. Dhilalan, amejaalia vivuli. Tattakuna biha harra shamsi, kupitia vivuli hivyo huwa mnajihifadhi mkenda hapo na joto la jua, mkawa mnapata salama. Sio neema hizo tu, wajaala lakum minal jibali aknana, akajaalia vile vile katika majumba, katika majabali kuwa na majumba aknana. Aknana pia ni majumba. Aijaala lakum minal jibali, katika milima aknana. Ay wajaala lakum minal jibali mawadhi'a, akaweka mwahala katika milima, taskununa fiha, mnakaa mwahala humo. Ndiyo pale Bwana Mtume kwa mfano katika ghari Hira alikuwa akenda akakaa mwezi mzima. Ndiyo pale kwa mfano Bwana Mtume katika ghari Thauri alikaa kama muda wa siku 3. Pale alipanda Allah subhanahu wa ta'ala vile vile kumstiri mwanadamu pale itakapokuwa ile nyumba ya kusafiria nyepesi hanayo, anaweza kwenda kujihifadhi katika pango. Kuna kisa mashuhuri cha wale watu watatu waliosafiri, jua likazama, wakalazimika kwenda katika pango. Hatimaye lile pango lika katika jiwe likaja likafunika katika mlango. Ni kisa maarufu. Haya anayoyasema Allah, kama wewe Unguja huna pango la kwenda kulala, katika miji mingine ipo. Kwa hivyo usije ukasema ili pango watu wanalalaje. Huu ni uhakika na ukweli. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki tulicho nacho mikononi hakuna hata moja ambalo wewe unapasa kuwa na shaka nalo. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, wenye kukishika hichi kinawapa muongozo, kinawapeleka mahala salama, wanafika wakiwa salama. Hudan lilmuttaqin, muongozo wao wenye kumuogopa Mungu ni huu. Kwa hivyo kuna makazi katika majabali, kalkuhufi, kama mapango, walhusuni, na ngome. Qala Arrazi, Fakhru Razi anasema lamma kanat biladul arabi shadidatal harri, miji ya Waarabu kwa kuwa ina josho sana, wa hajatuhum ila dhilli, na uhitaji wao wa kivuli, wa daf'i lharri shadidi, na kuliondosha joto kali. Falidhalika dhakara taala hadhihi almaaniya, kwa sababu hiyo ndiyo Allah akazitaja maana hizi za vivuli, mapango yaliyomo katika milima, fi ma'aradhi ni'mati alazima, katika uwanja kwamba hizi zote ni neema kubwa.